Mashirika yasiyo ya kiserikali manispaa ya Morogoro MMUNGONET yamezindua rasmi mtandao huo huku yakilaani ukatili wa kijinsia na mauaji yanayoendelea kufanyika nchini. Kabla ya uzinduzi huo wa mtandao, wadau walijadili mbinu mbalimbali za kupunguza tatizo la ukatili wa kijinsia katika jamii.
Serikali iweze kutengeneza mpango wa kufikisha taarifa kwa jamii, kwanza kwa kupitia sinema ambavyo tulikuwa tunafanya, lakini pia kwa kupitia wasanii kuandaa vikundi mbalimbali na kupita kwenye vijiji kufanya sinema na kufanya usanii, kufikisha ujumbe kupitia sanaa. Lakini pia kuna watu walikuwa wanaitwa CHW au wahudumu wa afya ngazi za jamii. Hawa wahudumu wako katika kila kijiji kwenye Tanzania hii, tunaweza tukawajengea uwezo. Hawa ni rahisi sana kuwa wanatupa taarifa kule kwenye jamii ya ukatili.
Swala la ukimwi limeonekana kuwa sasa linabainika na linajulikana hata kwa mtoto wa darasa la kwanza, kwa sababu liliingia katika mfumo wa nini, wa kuelimishwa kupitia mitaala ya elimu. Kwa hiyo ningeomba hii nayo pia ipite kwenye huo mfumo ili ingie kwenye huo utaratibu.
Lakini pia sisi sasa kama wanaharakati tunaweza kuliangalia hili, kwa sababu kama Zanzibar, hizi kesi hazina dhamana. Kesi ya kubaka wala kulawiti haina dhamana kwa wenzetu upande wa Zanzibar, lakini huku kwetu Tanzania bara dhamana ipo. Kwa hiyo sisi kama wanaharakati tunaweza kukaa na kuongea na kuishauri serikali kupitia labda wabunge wetu kwenye majimbo huko, na wenyewe wakapeleka hii sera bungeni, kwa sababu kule ndio sheria zinapopitishwa, wapeleke kutokana na kuona hizi nini athari za ukatili wa kijinsia, kuwa tunaomba hizi kesi zisipewe dhamana mpaka ushahidi utakapokamilika.
Mwajabu Dhahabu ni mwenyekiti wa mtandao huo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mashirika yasiyo ya kiserikali tunalaani vikali vitendo vya ukatili wa kijinsia vinavyojitokeza mara kwa mara ikiwemo ubakaji na hata mauaji. Kwa kupitia mtandao wa MMUNGONET, tunaomba halmashauri yako kuwajengea uwezo au kuwawezesha wadau wanaoshughulikia moja kwa moja masuala ya ukatili wa kijinsia na afya ya akili ili waweze kujikita katika utoaji wa elimu kwa makundi na maeneo mbalimbali ili kutokomeza vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia katika manispaa yetu ya Morogoro.
Uzinduzi huo umefanywa na mwakilishi wa mkurugenzi manispaa ya Morogoro ambaye pia ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum katika manispaa hiyo, Ened Mwanakatwe.
Tuendelee kusimamia utekelezaji wa majukumu yetu kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyowekwa na serikali ili tuweze kutoa huduma stahiki katika jamii yetu.
Hii ni Daily News Digital na mimi ni Praxeda Mtani.